Wewe ndio ulinileta ndani ya chama cha ODM. Si ungetulia tu miezi 12 unikute pale, unipatie hiyo vitu tusome tufanye pamoja na wewe. Si ungengoja tu, kwa sababu kuandika mkataba kama huo ya 2060 alafu upelekee Ruto ni kama kuku na vifaranga wakae chini alafu wasikizane vile wataishi miaka 30 alafu hiyo ripoti wapelekee mwewe. Inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Kazi ya mwewe ni nini? Kazi ya mwewe ni nini? Kukula nini? Kukula nini? Wanasema Waswahili hakuna haki kwa kondoo wakati umeenda mahakama ya fisi. Kazi ya William Ruto ni kukula na kukula vijana wetu na kuwamaliza. Kwa hivyo mimi nataka muwe na imani kwamba chini ya miezi 12 hii kikosi ambayo mnaona Linda Mwananchi hii tutachukua uongozi wa taifa hili. Swali ambayo nataka niulize tu watu wa Nambale, munatuchocha, mutasimama na sisi, mutatembea na sisi? Huko nyuma nikisimama kiti kubwa mutaniunga mkono? Mutaniunga mkono pale Posta? Ruto anasema sina experience. Nataka niwaulize watu wa Nambale, ni experience gani unahitaji kujua si haki kupiga gas ndani ya kanisa? Ni experience gani unataka ati ujue kupiga watu kwa risasi kwa mguu si haki? Experience gani hii ambayo haiwezi kukuambia kwamba si haki kuchukua mtoto wa mtu uende umnyongee ndani ya sel? Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, wewe na experience yako ya kuua watu, kanyaga kubwa kubwa. Sisi kwa sababu tunaamini Mungu aliye juu, tutaomba ile sala ambayo Solomoni aliomba Mwenyezi Mungu. Akasema mimi ni mchanga, sina hiyo experience, lakini naomba kitu moja tu kutoka kwako Mungu, unipe hekima ya kujua mambo ambayo ni ya haki na mambo ambayo siyo ya haki. Inawezekana bana wefwe, inawezekana. Khulakendelalala, tutatembea pamoja. Sasa wako watu ambao wanasema ati hii Western ati hamjaungana. Unajua hii muungano yote inaitwa Linda Mwananchi ilianzia hapa Busia. Mnakumbuka nyinyi? Mukatutuma tukatembea Kenya mzima. Tumeenda kule Pwani, hakuna kura ya Kasongo kule Pwani. Tumeenda Rift Valley, mumetuona Umasaini kule Narok, mumetuona Kajiado, mumetuona Masaku, mumetuona Mlolongo, mumetuona Nakuru, mumetuona Kisumu. Hakuna kura ya Kasongo Kenya mzima. Tulikuwa mpaka Thika, na tukitoka hapa tunaenda Homa Bay, alafu twende Meru. Hakuna kura ya Kasongo huko. Kuna wakora wawili watatu hapa Busia wanadanganya Ruto ati hapa Nambale ndio kuna kura ya William Ruto hapa. Hapo Posta. Nataka tusikizane. Hapo Posta kuna kura ya Kasongo hapo. Hapa katikati kuna kura ya Kasongo. Pale nyuma kuna kura ya Kasongo. Na hapa kuna kura ya Kasongo. Pale juu kwa Equity labda kuna mtu anapiga kura ya Kasongo hapo. Pande hii kuna kura ya Kasongo. Nyuma hapa kuna kura ya Kasongo. Nataka tuseme kwa sauti moja wasikie. Nambale mnasemaje? Kidole juu. Nambale mnasemaje? Ruto! Ruto! Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana. Kabla sijatoka, unajua walisema kijana wenu huyu ni maskini. Unajua wamejaribu kuharibu jina ya Sifuna, imekataa. Wanasema nyumba yangu ya ushagoni ndogo, mara sijui kunyoa, mara sijui ndevu, wananitafutia makosa, si ndio? Mwingine akasimama akasema Sifuna hana pesa ya kusimama urais, lakini Wakenya wanaendelea kunitumia pesa. Raundi hii tunapiga kampeni ya tena, piga kampeni ya 10 bob, na tutafurusha hawa mabilionea kwa ofisi tukitumia 10 bob zenu ambazo mnatutumia kwa paybill hapa. Watu wa Busia.
Wacha niseme asante sana. Kila mahali tumesimama, wananchi wamenipea pesa. Mnaona hii pesa? Mnaona hii pesa? Si ni pesa? Si ni pesa? Nataka niwahakikishie, wakati mtakuwa mnakuja State House 2028, mtakuta hii pesa kwa deski yangu ikinikumbusha kila siku kwamba niko na deni yenu niwafanyie kazi. Tunaelewana? Tunaelewana? Asanteni sana. Haya, kuna mtu anasumbua hapa. Sisi tulisema tukilinda wananchi, wananchi watatulinda, si ndio? Niko na shilingi 10,000 hapa, nataka kulinda mtu wa hapa Nambale na ukue mtu wa Nambale. Tuulize swali mbili, akipata tumpige 10,000, si ndio? Haya, kama unajua wewe si wa Nambale, kama unajua wewe si wa Nambale na hauko rada, usipande hapa juu. Naomba hiyo mic ingine. Asante. Uko rada? Ngoja, kuja tu. Asante sana. Nani anataka kupanda hapa juu? 10,000, kuja. Wewe. Wacha apande juu.
Kwa jirani.
Huyu ni wa hapa ama amekuja na sisi? Eh? Haya, unaitwa nani?
Naitwa Nerima Nicholas.
Nicholas. Unapiga kura wapi?
Exum.
Huyu ataharibu kura huyu. Aendelee ama ashuke? Tulia, tulia tukuhesabie pesa bana. Ngoja. Haya, leta. Tulia tu hapo, nishikie hii mheshimiwa huyu. Huyu anaelewa, si ndio? 1 2 3.
Kwa jirani.
Haya. Mwingine mmoja, mwingine mmoja. Nani?
Mama, mama, mama.
Panda juu huyu. Huyu ako na t-shirt ya white.
Ah, mrembo, mrembo.
Boss. Security. Hawa ni watu wetu wote.
Mrembo, mrembo. Msichana, msichana.
Haya, tunataka mrembo mmoja. We, wacha huyu mrembo apande.
Mrembo sasa.
Naitwa Mary Baraza aka Mama County.
Mama County, umejiandikisha kupiga kura?
Ndiyo.
Kituo gani?
Polytechnic.
Mnamjua huyu?
Namba.
Sasa mama yangu, unaona huyu mwanaume hapa nyuma?
Ndiyo. Ndiyo.
Nipatie majina yake matatu.
Oundo Mudenyo. Oundo Mudenyo.
Hiyo ni mbili mama, shuka tu. Leta mic. Leta mic. Warembo wanapoteza pesa. Unataka kupitisha